Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel anasema halmashauri ya mji ya Geita imetenga maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wote.
Kuna maeneo yametengwa maalum kwa ajili ya karakana, viwanda vidogo vidogo, lakini kuna maeneo pia yametengwa kwa ajili ya kujenga hizi workshop au garage pia za magari. Kwa hiyo halmashauri imeweka utaratibu na inaanza usafi wa maeneo hayo.
Aidha, Mhandisi Robert anasema halmashauri imetenga maeneo maalum kwa ajili ya maziko na wako tayari kuwakabidhi viongozi wa dini kwa ajili ya utaratibu.
Kwa hiyo kuna maeneo pia ya kulaza ndugu zetu, tumeambia tumeshatenga maeneo kwa ajili ya malalo. Kwa hiyo pia halmashauri na iko hatua ya mwisho kuyatangaza.
EATV ikazungumza na baadhi ya wafanyabiashara wa majeneza wanaouza nje ya hospitali ya Geita na haya yalikuwa maoni yao.
Kwamba watu wasifikiri wanavyotuona sisi tunafanya hii biashara wakafikiri labda tunaombea watu wafe au vipi. Yaani kufa ni wajibu, kila mtu atakufa. Leo kesho unaweza kusikia mimi nimekufa, lakini itapotokea kitu kama hicho, sisi ni kama vile tunatoa huduma, tunasaidia.
Wao kama wanaona majeneza yapo karibu, inatakiwa na wao kama wao serikali waangalie. Kuna hospitali zingine kuna mlango wa kupitisha ambao ni wa mochwari na kuna mlango wa watu ambao ni kupita kama ni wagonjwa. Sasa huwezi ukaniambia mlango mmoja huo huo unapitisha wagonjwa, huo huo unapitisha majeneza. Kwa hiyo nataka kuniambia kwa mgonjwa ambaye anayeingia bado anataka akatibiwa, akiona jeneza si anakuwa na hofu? Na hilo na wao waliangalie kama ni milango itenganishwe kwamba mlango wa mochwari na mlango wa kupitia wagonjwa.
Nikiripoti kutoka karakana ya utengenezaji majeneza jirani kabisa na hospitali ya mkoa wa Geita, Mariam Shabani, EATV Habari, saa 1.